تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na alikuwa akisema kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakika wamenali saada wale wenye iman ambao kwamba katika sala zao huwa na khushu'i sana.
وقال تعالى في وصف بعض أنبيائه في القرآن: إنهم كانوا يدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Na amesifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume wake katika Qur'ani kwamba walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu kwa hofu na kwa mahaba, na walikuwa wao wako katika khushu'i daima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
والخشوع يتم ويحصل ويكمل بستة معاني.
Na khushu'i yatimia na yapatikana katika mambo sita.
المعنى الأول حضور القلب،
Maana ya kwanza au mahala pa kwanza ni moyo kuhudhuria.
ومعنى حضور القلب أن يستشعر معنى ما يقول وما يفعل.
Na maana ya kuhudhuria moyo ni mu'min awe na hisia na awe hadhir katika yale maneno anayoyasema na vile vitendo anavyofanya katika ibada.
فالذي يقوم بشيء من الأعمال أو يقرأ شيئا من التلاوة أو الأذكار ولا يستشعر ما قال غير حاضر القلب فليس بخاشع.
Mtu ambaye kwamba atakuwa asoma adhkar au afanya amali zozote katika ibadat na kwa hana yani hisia kwa yale anayoyafanya, moyo wake hauko, basi hana ibada, hana fungu katika ibada yake.
وفي الحديث: واعلموا أن الله لا يقبل دعاء من قلب لاه غافل.
Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakubali dua ya mja ambaye kwamba moyo wake umeghafilika, uko katika pumbao.
ويروى أن رجلا جاء إلى سيدنا موسى عليه السلام له حاجة يطلب منه أن يعلمه دعاء،
Semekana kuna mtu alikuja kwa Sayyidina Musa alayhi salam kumuomba kwamba ampe dua fulani au amwombe Mungu.
فعلمه الدعاء وأخذ يدعو به مدة،
Akamfundisha ile dua alotaka, akawa yuwaomba kwa ile dua muda fulani, muda mrefu.
ثم جاء إلى سيدنا موسى وقال: دعوت به هذه المدة ولم أرى أثر الإجابة.
Kisha akaja kwa Nabii Musa akamwambia Nabii Musa, ile dua ulionipa nimemuomba Mwenyezi Mungu mara nyingi, lakini sijaona kujibiwa dua yangu.
فلما ناجى موسى ربه قال: يا ربي، عبدك فلان له مدة يدعوك بدعاء ما قضيت له حاجته.
Na alipokwenda Nabii Musa kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ada yake, akamwambia ya Rabbi, yule mja wako fulani ile dua nimemfundisha yo kuomba, lakini bado hajaona ijaba.
فقال: يا موسى، إنه يدعوني وقلبه عند غنمه،
Akamwambia Musa, nitamjibu namna gani dua yake? Yeye aniomba, lakini moyo wake hauko kwangu, uko kwenye mbuzi wake huko.
فلو دعاني مرة واحدة وقلبه معي لأجبته.
Allah, lau angaliniomba mara moja tu na moyo wake ukawa umehudhuria na mimi, basi ningalimjibu dua yake.
ولهذا قالوا إن السر في الدعاء اجتماع القلب على الله،
Na ndio mabwana wakubwa wasema kwamba siri katika kujibiwa dua ni moyo uwe hadhir na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وبذلك كان الدعاء هو العبادة ومخ العبادة.
Na ndio ikawa dua ndio ibada na ndio duhu ama ndio lubi ya ibada.
فالمعنى الأول للخشوع هو حضور القلب،
Kwa hivyo maana ya kwanza katika maana za khushu'i ni moyo kuhudhuria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
والمعنى الثاني تفهم المعاني، ففوق الحضور تدبر المعنى وما يفضي إليه.
Maana ya pili katika maana ya khushu' ni kuzingatia yale maani ambayo kwamba yako katika ibada ya vitendo, ya maneno, kwa sababu moyo ukihudhuria lazima kupatikane na kule kuzingatia.
والمعنى الثالث التعظيم،
Kama maana ya tatu ni kumaadhimisha Mwenyezi Mungu wakati wa kutekeleza ibada yoyote.
فقد يحضر الإنسان مع كلام الصبي ويتفهم ما يقول له، ولكنه ليس في قلبه تعظيم، وليس هذا من الخشوع.
Asema mtu aweza akawa azungumza na mtoto mdogo na akawa amuelewa yule mtoto azungumza kitu gani, lakini hayana yale maneno, hayana uzito wowote kwake. Kwa hivyo kule kuelewa haitoshi mpaka kuwe na taadhim.
والمعنى الثالث الهيبة، وهي فوق التعظيم، وهو خوف منشأه التعظيم.
Na maana ya nne ni kuwa na haiba, Na haiba ni kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii yatokana na kule kumuadhimisha na kumtukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala.
ويخاف أن لا يقبل لديه وأن يسيء الأدب مع إلهه.
Na kawaida mumin huwa ana hofu kubwa asije akarudishwa na Mwenyezi Mungu, asikubaliwe.
وقد يخاف الإنسان من حية مثلا، ولكن ليس منشأ هذا التعظيم، فليس من الخشوع.
Asema mtu aweza kuogopa nyoka, lakini kule kumwogopa yule nyoka si kwa sababu yeye mtukuza na yeye muadhimisha. Kwa hivyo hiyo si khushu'i kumwogopa nyoka. Mfano.
والمعنى الرابع بعد ذلك أو الخامس، المعنى الخامس الرجاء، بمعنى أن يكون طامعا راغبا في قبوله ومثوبته وقربه.
Na maana ya tano katika maana al-khushu' ni kwamba mtu awe na tamaa, awe na matarajio makubwa kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu nafanya japokuwa sistahiki, siko sawa, lakini Mwenyezi Mungu ni karimu, atanikubalia insha Allah.
والمعنى السادس الحياء، وهو أن يستشعر تقصيره مهما اجتهد وأنه لا يقوم بحق هذا الإله.
Maana sita katika maana ya khushu' ni kwamba mtu awe na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama yafanya ibada lakini ajione kwamba mimi ni mpungufu na ibada yangu haiko sawa, hata kama ana bidii namna gani.
وهذه الستة المعاني تلازم قلوب الصادقين الصالحين في الصلاة وخارج الصلاة.
Basi hizi maana sita za khushu'i haziwaepuki nyoyo za watu wema na wacha Mungu, wakiweko ndani ya sala, wakiwa nje ya sala, wao katika hali hiyo.
وبذلك كانوا على صلاتهم دائمين، وفهموا من معنى قول الله الذين هم على صلاتهم دائمون أن يدوم معهم معنى الصلاة في طول أوقاتها.
Na ndio maana wakawa wao maisha yao yote na nyakati zao zote wako ndani ya sala, wako katika kudumu na maana ya sala. Ndio tutaelewa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao katika sala, alladhina hum fi salatihim daimun, wako katika sala daima, saa zote hawatoki, wako ndani ya sala.
وقال الشيخ عبد الوهاب الشعراني عليه رحمة الله: إن الحالة التي أدخل فيها بها في الصلاة هي الحالة التي تكون معي عند مجالستي لأهلي وعند معاشرتي لهم.
Ndio akasema al-Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani rahimahullah kwamba mimi ile hali yangu ya khushu' ninayokuwa ndani ya sala ndiyo ile ile hali yangu, haibadiliki ninapokuwa na familia yangu na watu wangu wa nyumbani katika kutangamana nao, ni kama niko kwenye sala tu.
وكان سيدنا عبد الله بن مسعود يقول: إن أول علم ينزع من هذه الأمة الخشوع،
Na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu arda asema ilmu ya kwanza itakayokuondoka na kutukuliwa na kupotea katika huu umma ni kuwa na khushu' katika sala,
وحتى لا تكاد تجد خاشعة.
mpaka mwisho itakuwa ni kawaida watafuta wenye khushu'i hawaonekani.
وكان من كبار تلامذة ابن مسعود من التابعين الربيع بن خثيم، ويقال فيه الربيع بن خثيم عليه رضوان الله.
Na katika Sadati Tabi'in, mwanafunzi wa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Sayyidina Rabi' bin Khaytham au Khuthaym, alikuwa
حتى كانت جارية ابن مسعود تظن أنه أعمى،
hata yule kijakazi au mfanyakazi wa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alikuwa akidhani huyu Sayyidina Rabi' bin Khaytham alikuwa labda akiona huyu ni kipofu.
فكان إذا جاء يستأذن على ابن مسعود يطرق الباب تقول له: صاحبك الأعمى وصل على الباب.
Alikuwa akija akibisha mlango kwa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu arda, yule kijakazi humwambia Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, sahibi yako yule kipofu amekuja kubisha kwa mlangoni hapo.
فيتبسم ابن مسعود ويقول: إنما خشوعه وتذلله هو مطاط رأسه الأرض ظنته أعمى.
Akamwambia yule si kipofu, yule ana haya na Mwenyezi Mungu na adabu yake, akibisha mlango haangalii ndani, angalia chini. Siku moja bwana Rabi' bin Khaytham alipita sokoni akawaona wale wenye kufua zuma wale. Sasa wakati wakifua zuma ukitoka tete za moto, alipoona moto akaukumbuka moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akumbuka moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale pale akazimia, akapotewa na fahamu, akabebwa akapelekwa katika nyumba ya Abdullah bin Mas'ud.
فأخذ يكلمه فلم يتكلم إلى اليوم الثاني في مثل الساعة التي أغمي عليه فيها.
Akawa shekhe lake Sayyidina Abdullah bin Mas'ud azungumza naye, hazungumzi siku nzima mpaka siku ya pili.
وكان يقول: هذا هو الخشوع والله، يقول ابن مسعود: هذا هو الخشوع والله.
Sayyidina Abdullah Mas'ud alipoona hali ile akawasema, wallahi hii ndio khushu', hii ndio khushu'.
فلما أفاق في اليوم الثاني أخبره أنه مر عليه يوم وليلة فليقضي فيه الصلوات التي مرت عليه.
Alipozindukana kutoka na kuzimia, akamwambia wewe uko katika hali hii ya ghaibuba kwa muda wa siku mbili au siku nzima, kwa hivyo inuka ukidhi zile swala zako ulizikosa.
وكان يقول له: لو رآك رسول الله لأحبك.
Akawa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud akimwambia mwanafunzi wake Rabi' ibn Khaytham, akamwambia wallahi lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angalikuona angalikupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
وأحيانا يقول له: لو رآك رسول الله لفرح منك.
Na mara nyingine kwa akimwambia wallahi lau angalikuona Mtume sallallahu alaihi wasallam angalikuwa akifurahika sana naye.
وهذا سماه ابن مسعود علما خاصا، علم الخشوع، وهو الذي فقده كثير من الأمة.
Sayyidina Ibn Mas'ud ili jambo la khushu' ameliita ni ilmu, na ni ilmu ambayo kwamba imekosekana sana kwa watu wengi katika umma.
بينما كان يوجد حتى في الشوارع والأسواق، فصار تخلو منه حتى كثير من المساجد.
Asema angalia hali ya umma hii, khushu' ilikuwa iko katika mabarabarani na masokoni, sasa tuitafuta hata misikitini haionekani,
فصار بعض المساجد محل النزاع والشتائم والسب،
bali imekuwa baadhi ya misikiti waliyadhu billah ndio mahala pa watu kutukanana na kukejeliana.
ويحضر المصلي من أجل أن يخشع أو يسمع خطبة الجمعة فيسمع سبا على ذا وعلى ذاك، فيزداد قلبه قسوة.
Muislamu atakuja msikitini asikize khutba ya Ijumaa akitaraji kwamba moyo wake utapata nur, mara asikie watu katika mimbar watukana na kukejeli, atazidi ule moyo wake akitoka pale kuzidi kususuana, kuharibika.
فالله يحفظ على قلوبنا نور الخشوع،
Mwenyezi Mungu ahifadhi katika nyoyo zetu nuru ya khushu',
ويحفظ على مساجدنا نور الأدب والخضوع.
hifadhi katika misikiti yetu nuru ya adab na kuwa na khudhu' na Mwenyezi Mungu.
قال تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه
Mwenyezi Mungu anasema kuna majumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa na idhni kwamba kunyanyuliwe na kutajwe
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
jina lake, na hapo katika misikiti kutapatikana watu ambao kwamba ndio wanaume kweli kweli wenye kumtaja Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, na hakuna chenye kuwashughulisha na dhikri ya Mwenyezi Mungu katika mambo ya kilimwengu yote.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار
Hawa ni watu ambao kwamba wana hofu kubwa katika nyoyo zao, siku ambayo kwamba zitazunguka nyoyo na macho yatabadilika siku hiyo.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا،
Basi kwa sababu ile hofu yao Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipa mazuri kuliko yale waliofanya wao hapa ulimwenguni katika ibada.
فلا يفتش عليهم ولا يحاسبهم فيما ليس أحسن،
Mwenyezi Mungu hatoa search siku hiyo, wala hatoa hesabu, wala hatowafanyia mazito kabisa.
ويأتي إلى الأحسن من عملهم فيقول الله: انظروا ما أعظم حسنة في عمل عبدي هذا، تضاعفت أكبر أضعاف. فيقولون: يا ربي الحسنة الفلانية، فيقول: اجعلوا جميع حسناته مثلها.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kwa ukarimu wake atawaambia malaika, hebu angalieni katika amali za huyo aliokuwa na hofu ulimwenguni, mja wangu, ipi amali ambayo kwamba ni mzuri zaidi kuliko zote, iliyoongezwa thawabu zake mpaka ikafika kiwango cha juu sana, basi na amali nyingine ambayo kwamba hazikufika hapo zipandisheni ziwe kama hiyo.
وفوق ذلك كله قال: ويزيدهم من فضله.
Hii ni katika maana ya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuwalipa mazuri zaidi kuliko wale waliofanya.
فوجد جماعة من أئمة التصوف الصالحين وسط المسجد، منهم قائم ومنهم راكع ومنهم ساجد ومنهم يتلو القرآن ومنهم مفكر يذكر الله.
Akiingia ndani ya msikiti huo wa Shunizia akawapata mabwana wakubwa katika rijal wa tasawuf, baina ya kumuona huyu asoma Qur'ani, huyu katika kusujudu, huyu katika kisimamo chake ndani ya sala, wako katika kushughulika na ibada.
فأخذ يدور بينهم يرى وجوههم المنيرة.
Akawa azunguka zunguka kuangalia zile sura zao, sura zinavyotoa nuru ya ibada.
فرفع رأسه واحد منهم قال: لا تصدق عدو الله، هذا كذاب.
Kuna mmoja akamwangalia kwamba bwana, watafuta nini wewe? Usimsadiki yule ulimuona, Ibilisi ni adui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usighurike na maneno yake.
فعلم أنهم بحسن أدبهم مع الله أطلعهم بالفراسة على أمور، وأنهم لا يغترون ولا يعجبون ولا يصدقون إبليس.
Akajua kwamba hawa ni watu kweli kweli, ni katika hao rijali ambao kwamba walitajwa na Mwenyezi Mungu kwamba kwa ile adabu yao na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amewapa nuru katika nyoyo zao ya firasa na kashf, wakawa wao hawaghuriki na maneno ya Ibilisi wala maneno ya mtu yoyote. Na
فجعل الفترة المتصلة بحياته 30 عام بعد وفاته فترة خلافة راشدة.
akasema kwamba ule muda ambao kwamba utakuwa umefungamana sawa sawa na uko karibu na mfano wa wakati wa uhai wake ni miaka 30 ya khilafa rashida, khilafa ya kisawasawa ya utume.
فكانت فترة الخلافة من مثابة التهيئة والإعداد لقيام التجديد في دين الله تعالى لمن يأتي بعده.
Ikawa ile miaka 30 ya khilafa ambayo kwamba ni kuwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, ni miaka ambayo itatayarisha umma baada yake kuendelea kuweza kuhami Uislamu na kuendeleza Uislamu, matayarisho.
وأول ما بدأ الضعف في ركن الإحسان، فهيأ الله تعالى من التابعين من ينقذ الأمة ومن يحافظ على معاني هذا الركن ووصوله إلى القلوب.
Na udhaifu katika umma katika wakati wa tabi'in ulianza katika nguzo ya ihsan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatoa watu katika sadati na tabi'in ambao kwamba wakasimama sawa sawa kuihuisha hii nguzo ya ihsan.
وأبرز من ظهر في ذلك من التابعين ساداتنا الحسن البصري وأويس القرني وعلي زين العابدين وسعيد بن المسيب.
Na katika wakubwa waliodhihiri katika sadat na tabi'in kuhuisha nguzo ya ihsan ni sadatna Sayyidina Hasan al-Basri na Sayyidina Sa'id ibn al-Musayyib na Sayyidina Ali Zain al-Abidin na Sayyidina Uwais al-Qarni.
ثم الذين جاءوا من بعدهم وتابعوهم أخذوا بما وضعوا من الأسس فأقاموا عليها المعاني وفرعوها، وبذلك نشأ علم التصوف الذي هو العلم الذي يحيا به ركن الإحسان.
Kisha walikuja baada yao katika ulamai na watu wema wakatukua kutoka kwa hawa misingi ya tasawuf, wakaiwekea qawaid na wakavitungia vitabu na wakapanua zaidi hii nguzo katika kuifahamisha na kuieleza mpaka ikawa ni yenye kuhifadhika maqamu al-ihsan na kueleweka.
وبدأ الضعف بعد ذلك في ركن الإسلام، بمعنى فهم الأحكام وحسن استنباطها من المتأهلين للاستنباط، وكيفية هذا الاستنباط من نصوص الكتاب والسنة وإجماع من سبق.
Kisha kukaanza udhaifu mwingine katika kufahamu Uislamu wenyewe ambao kwamba ndio zile ahkam za sheria, kwa kuna udhaifu mkubwa, watu hawajui namna gani watatoa ahkam za sheria katika Qur'an na katika Sunna Mtume sallam na kwa ijma'i ya waliowatangulia kabla yao.
وجدد أمر هذا على أيدي أئمة الدين، ومن أبرزهم الأئمة الأربعة أبو حنيفة ومالك والشافعي وأحمد بن حنبل عليهم رحمة الله.
Hili nalo la nguzo ya Uislamu likashughulikiwa vizuri na ulamai wakubwa sana. Waliokuwa mashuhuri zaidi ni wanne maarufu, Sayyidina Abu Hanifa na Sayyidina Malik na Sayyidina al-Imam Shafi'i na Sayyidina Ahmad bin Hanbal.
وتلقى عنهم من تلقى، فهذبت هذه الأسس التي أقاموا عليها كيفية الاستنباط كما عرف عمن قبلهم من الصحابة والتابعين، وألفت في ذلك الكتب.
Wakapokea kutoka kwao ulamai mbalimbali na wakaweza kutunga vitabu na kuhami ni ilmu ambao kwamba imepokewa tangu wakati wa tabi'in na masahaba. Akaona katika mimbari yake Mtume sallallahu kama yani, akaona mayonda, akaona na nguruwe wapanda wakishuka katika mimbari yake. Basi tangu Mtume kuona ndoto hiyo akawa hateki tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, akosa raha kabisa.
وكونها تنزو على منبره إشارة إلى من يتكلمون باسم دينه وليسوا على منهاجه وطريقته.
Na ile kuona kwamba nguruwe na mayonda ambao kwamba walikuwa wakipanda kwenye ile mimbar ni ishara kwamba hao ni watu watakuwa wakiwetezea dini ya Mwenyezi Mungu, wakiutezea Uislamu.
وذكر بعد مراحل الملك العضوض ومرحلة الجبرية عودة في الأمة لجمع الخلافة الظاهرة مع الباطنة على منهاج النبوة.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akashiria na akaubashiri hunu umma kwamba baada ya wakati huu ambao kwamba utakuwa Mwenyezi Mungu ameukadiria utapita wa watu kuutezea Uislamu juu ya mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuja wakati ile khilafa iliyokuweko ya wakati wa makhalifa wema na hii khilafa inayoendelea ya batin ambayo kwamba mpaka sasa iko, Mwenyezi Mungu atakuja kuikusanya pamoja, itarudi tena ala minhaji nubuwa vile vile alivyopanga Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ومع كل ذلك ففي كل زمان من يسر بهم قلب النبي صلى الله عليه وسلم ويفرح بهم، وبما يعرض عليه من أعمالهم، وفيهم وفي أمة من يحزنه ويسوءه أمرهم.
Allahu alaihi. Lakini tujue Alhabib atuambia pamoja na yote hayo, katika kila zama, katika kila karne kuna watu ambao kwamba moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa ukifurahika nao. Kuna mabwana wakubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko radhi na wao na yuwafurahika nao, na kuna wengine ambao kwamba kila siku kazi yao ni kuutia huzuni tu moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ولا يجعل فينا من يسوءه بشيء من الأفعال ولا الأقوال ولا النيات.
Wala Mwenyezi Mungu asijalie katika sisi wenye kumuudhi Mtume na kumhuzunisha kwa vitendo vyetu au maneno yetu au nia zetu.
وفي هذا اليوم يوم الخميس تعرض عليه الأعمال على وجه الخصوص، فاجعل عرضنا عليه وعرض أعمالنا سرورا لقلبه،
Ya Rabbi, jalie kuonyeshwa amali zetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maonyesho atakuwa kumtia furaha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
فإنه عند عرض الأعمال على الله ورسوله في الاثنين والخميس يغفر الله للمسلمين إلا المشاحنين الذين في قلوبهم شحناء.
Habibu atuambia katika siku kama ya leo ya Khamisi na Jumatatu, ambapo kwamba ndio siku za kuaridhiwa amali kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akiwasamehe Waislamu wote isipokuwa wale watu ambao kwamba wana chuki baina yao katika nyoyo zao, hao hawasamehewi.
تعرض الأعمال على الله كل اثنين وخميس ولا يقبل عمل قاطع رحم.
Kila Alhamis na Jumatatu zaoneshwa amali kwa Mwenyezi Mungu, lakini mwenye kukata kizazi chake na uzao wake Mwenyezi Mungu hamtakabali amali.
ويزيدنا زيادات ويسعدنا سعادات، ويبارك في هذه المساجد مساجدها وأهلها، ويدفع عنا وعنكم الشرور وعنهم ظاهرها وخافيها، ويزيدنا من فضله ما هو أهله.
Amin. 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 Amin.
ويبارك لنا في هذه اللقاءات والاجتماعات، ويبارك سبحانه وتعالى في أهل الاستقبالات وأهل البذل والنفقات وأهل الوجهات الصادقات ناميات دائمات، ونية الفتح الأكبر لنا ولكم، ودفع السوء عنا وعنكم، وأن يدفع عنا البلايا والأنكاد والضر والفساد، ويحول الأحوال إلى أحسنها، ويختم لنا أجمعين بأكمل الحسنى وهو راض عنا في خير.
Amin. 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 Ya Rab. Amin. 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 Ya Rab. Amin. Amin.